Ipo kwa upande wa FC Leopards. Gor Mahia anahitaji kushinda mechi zake zote, manake tayari ana mechi mkononi FC Leopards dhidi ya Ulinzi siku ya Jumatano, lakini hizi mechi ambazo tunaziona huenda pakubwa zaidi akaonekana na ugumu fulani kutokana na Murang'a Seal ambao nao pia wameanza kujitambua. Sijajua mechi yao imeishaje. Kule Mara Sugar sio wachache, tumeona Mara ambao walicheza siku ya hapo jana hapa. Ni timu ambayo imejicompose vizuri na watakuwa wanasafiri ugenini, basi hazitakuwa mechi rahisi, ila Charles Akonnor iwapo anahitaji kuondoka na ubingwa, anahitaji kushinda mechi hizo zote, sababu tayari sasa hivi anayepumua nyuma yake ni Ingwe, naye pia ambaye anajua na mechi mkononi dhidi ya Ulinzi siku ya Jumatano. Iwapo atashinda, itakuwa inaweka kwenye nafasi nzuri.
Na hapo kwa upande wa Police FC wana nafasi ya kuipigania nafasi ya pili lakini kabla waipate nafasi ya pili mpaka wavuke hivyo vizingiti. Kariobangi Sharks ndio inafuata, alafu Nairobi United watamalizia na Kakamega Homeboyz.
Police, nadhani Polisi sasa hivi atakuwa anatupia jicho nafasi ya pili.
Nafasi ya pili inaonekana.
Kwa hiyo vita zitakuwa baina yake kujaribu kumaliza nafasi ya pili iwapo atakuwa anamfikia FC Leopards. Ila msimu Nicholas Miote anaweza akasema alikipata kikosi wakati ambapo tayari mechi zilikuwa zimechezwa, ila wameanza kujitambua. Mechi ambazo zimesalia, ugumu huenda ukawa Kariobangi Sharks, sababu Sharks naye hataki kushuka, anataka kusalia. Nairobi United nayo itakuwa ni mechi ambayo haitakuwa mechi rahisi, itakuwa ni mechi ngumu kutokana na vile ambavyo Nairobi wamekuwa wakicheza, ila wamepoteza mechi ya leo. Kwa hiyo ni wakati ambapo watakuwa wanaazimia kuondoka na alama tatu kwa kila mechi na kila mechi iwe fainali.
Kila mechi ni fainali. Tizama vibe la mashabiki nyuma yangu inazungumza.